Tuache hizo siasa za mimi naita za maji taka. Mheshimiwa yule ametoa muda, fedha na nguvu kubwa kweli kuhakikisha ile michuano inafanikiwa. Sasa tusiitumie tena kama fimbo ya kumchapa. Ikiwa kama jamii tukubali jambo jema ili aliloleta kwenye jamii yetu. Hata limezikutanisha koo na koo. Kuna koo ambazo nasikia nyie huwa hamchangamani kabisa. Kwanza nianze kwa kuwapongeza na kuwapa pole. Niwapongeze kwa maana ya kuendesha vizuri mashindano yaliyokuwa yanaendelea ya mpira wa miguu, ambayo naambiwa ilikuwa ni wilaya nzima na ilikuwa ni kata kwa kata. Ilienda vizuri na mimi nilibahatika kufika ile siku ya fainali, tukashuhudia mchezo mzuri kweli kweli pale kati ya Sirari na Kemop nadhani. Kemap. Mchezo ulikuwa mzuri, alafu wenzetu wa Sirari walibahatika kupata ushindi. Niwapongeze kwa kufanikisha hiyo michezo. Michezo ni afya, michezo ni utimamu wa akili, na michezo inaleta mshikamano kwenye jamii. Nilikuwa nikipokea taarifa za mauaji mengi sana, watu kukatana mapanga. Baada ya mimi kufika kutoka Mara, nilikuwa kila siku napata taarifa, lakini ile michezo ilivyokolea ikashika kasi, zile taarifa zikaenda zikififia, zimeenda zimefifia, na nadhani kwenye wiki mbili zilizopita sina taarifa kabisa ya watu kukatana mapanga Tarime. Niwapongeze sana kwa hilo. Inaonyesha pamoja na positive effect ya michezo ile kuishirikisha jamii, basi huenda kukawa kuna hatua nyingine ambazo mnazichukua humo ndani kwa ndani kama sehemu ya jamii ambazo zimepunguza yale mauaji yaliyokuwa yanatokea karibu kila siku. Mmekwenda vizuri, hongereni kwa hilo. Sasa upande wa kuwapa pole, bahati mbaya baada ya mchezo ule wa fainali tulitoka pale, kwa taarifa nilizonazo sahihi, ile basi lilokuwa limebeba vijana mashabiki, sawa, tulikuwa tunasherehekea ushindi, furaha ina mengi. Mheshimiwa Mapesa alikuwa anakaribia kuzimia siku ile, ilibidi watu wampe maji. Alikuwa anazimia kwa sababu ya furaha ya ushindi. Vijana wake waliposhinda kwa penati. Mchezo ulikuwa mzuri na ulikuwa mkali kweli. Kama wewe ukwenda, pole. Kwa wale tulioungana watakuwa mashuhuda kwamba pale tulipunguza stress na tuliona mchezo mzuri kweli kweli. Kwenye timu ya Sirari niliambiwa kulikuwa na wachezaji wa Simba mle ndani, walikuwa wanacheza na timu ya kata ya Kemap, lakini walishindwa kupata goli. Hebu fikiria mchezaji wa Simba anakuja kucheza kwenye timu ya kata against kata na anashindwa kufurukuta. Kiwango cha huo mchezo kikoje? Ule mchezo wa fainali, mimi niseme, nilipoutizama kuna mahali nilikuwa nasema kimoyomoyo, kwa nini nisichukue hizi timu mbili nikazichanganya Ikawa ndo timu Kichuri iliyo inayoenda Tabora, sababu tulikuwa tunapeleka timu Kichuri Tabora the next day. Nikawa na wasiwasi na ile timu Kichuri iliyoenda kule, kwa sababu niliona matokeo ya ile mechi ya nyumbani pale Musoma inaniambia kwamba humu tuna vipaji, tuna wachezaji wazuri kweli kweli. Sasa tuibue vile vipaji, tushirikiane tuibue vile vipaji. Sasa ile furaha ya ushindi ambayo ilishajiishwa na uzuri wa mpira kozi na ushindani uliokuwepo, niliambiwa kwamba kwenye basi mle wale vijana walikuwa wanaimba dereva tumwage. Yaani wakati dereva anakimbiza na wao wanaimba dereva tumwage. Tunajua sote ni mashahidi. Mara nyingi panapokuwa na pia hii mnaita pia sio rika linapokuwa kwenye shughuli inayofanana huwa tunageuka watoto wote. Msishangae mkikutana darasa la classmates, wengine ni maprofesa, lakini mkakutana mkaanza kunyang'anyana papatio. Hiyo peer pressure. Kwa hiyo kulikuwa na hizo dereva tumwage, wengine tunajua kwenye mazingira kama haya, wengine huwa wanasema kanyaga mwendo, sijui nini, hatuoni, sijui. Kwa dereva naye akapata nini? Morali, ule munkari. Wamemchochea, akipiga kona, piga, akakoleza. Aka overtake naambiwa kwenye mteremko, alafu kona. Kwenda mbele kule, ngoma ikamzidi nguvu, ikaoverturn. Yakatokea madhara yaliyotokea, na kwa bahati mbaya sana tukawa tumempoteza kijana mmoja pale. Nisikitisha. Sasa niwape pole kwa ule msiba uliotokea, lakini pia nitoe maagizo kwamba panapokuwa na michezo kama ile, basi tutoe ushauri kwa vijana kwamba furaha inapozidi fikia kiwango fulani tuicontrol, tusije tukajikuta tunaingia kwenye madhara. Sema too much of anything is harmful. Unajikuta unaingia kwenye madhara badala ya kuendelea kufurahia. Pili, nitoe maagizo pia kwa wenzetu wa polisi. Unapokuwa na shughuli kama zile, hebu msogee karibu basi mtu control. Nyie ndio mmesomea namna ya kucheza na akili zetu. Mkiona hizi furaha tulizonazo zinapitiliza, mje mturegulate ili turudi kwenye normal state of mind, badala ya kupitiliza tukaenda tukasababisha madhara. Sasa nimesikia tena baada ya kutokea hiyo kadhi ya tukampoteza huyo kijana, alianza kutoka tena maneno ya kisiasa ya kuchafuliana kwamba kuna kafara, sijui kuna mambo gani. Hebu naomba tutoke sisi watu wa Tarime tuko hatua moja zaidi ya hilo. Tuache hizo siasa za, mimi naita za majitaka. Mheshimiwa yule ametoa muda, fedha na nguvu kubwa kweli kuhakikisha ile michuano inafanikiwa. Sasa tusiitumie tena kama fimbo ya kumchapa.
Kama jamii tukubali jambo jema ili aliloleta kwenye jamii yetu. Hata limezikutanisha koo na koo. Kuna koo ambazo nasikia nyie huwa hamchangamani kabisa. Wakati mimi nikiwa huko nje kila Mkuria naona super. Wakuria ni marafiki zangu. Kwa hiyo mimi kila ninayekutana naye huwa naona super. Kumbe nyie huku ndani kwa ndani humu hamuelewani humu. Tubadilike. Ile amefanya kazi nzuri, anatakiwa kutiwa moyo na kusaidiwa. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa initiative ile. Alafu nikemee tabia hizi ambazo nasema sio ustaarabu wa Tarime. Hizi tabia za kutafuta mambo alafu unayapaka picha mbaya. Hapana. Na anapotokea matatizo kama ya msiba, tusifanye disinformation campaigns kwenye misiba. Mheshimiwa DC, nakuagiza tena usimamie hilo kwa karibu. Mtu yeyote atakayeibuka na kutumia misiba kisiasa, hebu shughulika naye. Shughulika naye. Unapotokea msiba ni swala linatugusa wote, tutoke tuisaidie jamii iliyoathirika na familia iliyopata madhila, na tusilitumie hilo jambo kisiasa. Mbona siasa ina mambo mengi tu ya kutumia ukapata kura? Yapo mengi. Ule wimbo wa nani unaitwa yule? Ndio mzee. Si mnausikiliza ule wimbo? Si amewapa ronja kule mambo gani ya kusema? Taweka barabara mbili juu chini kati. Mabomba yote yatatoa nini? Maziwa. Alafu watu wanasema ndio mzee, wanakupa kura. Kwa nini uje uanze kupotosha jamii useme mambo mengine? Tumia mambo ambayo ni realistic. Vyama vyenu vina election manifesto. Najua kuna itikadi ya Chama cha Mapinduzi ambayo kimsingi ndio wagombea wanatakiwa wainadi. Haya, kama kuna Chadema na yeye chama chake kiwe na manifesto yake, wanadi manifesto. Ukisikia chama cha siasa au ukiona chama cha siasa kinakujia na mambo mengine nje ya itikadi yao au ilani yao ya chama kwamba tutatekeleza haya, ukiona wanakuja hivyo, jua hao ni wababaishaji na ni watu hatari, wanafata siasa za majitaka. Sasa ifike mahali Tarime Mara tuseme siasa za majitaka basi, twende na facts. Barabara, kituo cha afya, madawa, huduma kwenye mashule. Tunataka miradi ya umwagiliaji, tufungue uchumi, tulete utalii, vijana wapate maeneo ya kuchimba, vitu kama hivyo, na sio haya mengine. Haya mengine naomba yasiwe na nafasi kwenye mkoa wa Mara. Sasa sambamba na hilo, natoa agizo pia kwa TARURA wilaya, atashirikiana na meneja wa TARURA na TANROADS mkoa kwenda kwenye lile eneo ambalo limeripotiwa kuwa na ajali nyingi za mara kwa mara. Sio hiyo ya ajali ya kwanza. Sikia kuna ajali nyingi zimetokea pale. Kesho bila kukosa wawe kwenye lile eneo, watizame mapungufu yaliyopo kwa maana ya structural design, alafu wafanye marekebisho haraka sana.
Kusikia tena vifo vinatokea pale bila sababu za lazima, na wale tunaopotosha habari tuache siasa maji taka.